Habari ya kuhusiana na mwigizaji Elizabeth Michael Lulu ilishika vichwa vya habari, na hii ni baada tu ya mbunge wa viti maalum UVCCM Munira Mustafa Katibu kuweza kulianzisha upya sakata la waigizaji Elizabeth Lulu Michael pamoja na Steven Kanumba bungeni wakati alipokuwa akielezea hoja yake, huku akiomba serikali au akiitaka serikali kuweza kurekebisha adhabu ambazo wamekuwa wakipewa watoto mahakamani. Munira alichokuwa akizungumza bungeni alikuwa akisema kwamba watoto wenye umri mdogo hata kama kweli wametenda makosa, wanapohukumiwa kifungo kirefu gerezani, basi inakuwa ni sawa na kumharibia maisha yake. Ndipo akatolea mfano wa sakata la Elizabeth Michael pamoja na marehemu Steven Kanumba, ambapo alitumia kama mfano kitu ambacho baadaye Spika Tulia Ackson alimtaka mbunge huyo kutoa uthibitisho, na aliposhindwa aliambiwa basi aweze kuondoa hoja yake hiyo, kitu ambacho alikifanya hivyo. Sasa baada ya hiyo ikaja mtandaoni na ikapata nafasi kwa namna kitofauti na kupelekea Elizabeth Michael Lulu kuweza kuandika komenti moja ndefu na kuashiria kwamba hatozungumza tena wala kufunguka tena kuhusiana na hili. Hili lilikuja mtandaoni baada ya shabiki ambaye alikuja akasema, umetoka wewe basi tetea na wenzio waliopatwa na mtihani kama wako, na wao wasamehewe au waachiwe kama wewe ulivyo huru. Toa sauti kwa ajili yao pia, unadhani waliofanya kitendo kama chako kipindi kile wametoka kama wewe? Nahisi mbunge katumia kauli kali kusema kuua, lakini aliashiria na wao ambao mpaka leo wako gerezani wapate msamaha au wapunguziwe adhabu na wao waje wapate maisha kama yako. Nahisi kuwa star kunafanya wengine wakuone kama ulipata nafasi ya kipekee na ushakuwa na familia ndio na watoto na mengineo, ila na imani watapata fursa hiyo. Usihuzunike sana, ni doa tu, si rahisi kufutika. Elizabeth Michael Lulu akaja akakomenti pale chini akasema, mimi sikuachiwa uhuru, nilifungwa miaka 2 na kisheria kosa la manslaughter uamuzi wake unaanziaga kwenye kuachiwa huru, kufungwa miaka mpaka kufungwa maisha. Hii inategemea na aina ya tukio, ushahidi, ripoti ya uchunguzi wa kifo, yani post mortem report na mengineyo. Hapo nimeongea kama mwanasheria fulani hivi. Hehehe. Mwe mnatafuta elimu kwanza kabla ya kuraise hoja au kutoa maoni. Nilitumikia kifungo changu kwa sheria na katiba. Sheria ndo muamuzi wa yote. Kesi zinatofautiana, matukio yanatofautiana na adhabu pia zinatofautiana. Baada ya kunililia mimi, wakalilie na sheria jamani. Mimi kama wao tu, sina uwezo wa kubadilisha chochote. Conclusion, sihuzuniki jamani. Kwanza nimependa kujadiliwa bungeni, sio jambo dogo. Mimi binafsi nimependa kwa kweli. Siku moja moja kama hivyo najadiliwa na waheshimiwa, sio kila siku peji za udaku jamani. Lulu alivyo comment hizo na kuziposti kisha kaandika, kimsingi hii ni post ya slide namba 3 na namba 4. Kielimu kitatusaidia hata huku mtaani. Yaani Lulu akimaanisha kwamba hicho alichokiposti ni kwa ajili ya watu kupata elimu haswa mtaani, kwa sababu posti iliyofuata baada ya hii alimweka jamaa ambaye alifunga mdomo na sellotape na kubana na kufuli, kwa maana ya kwamba hatozungumza tena kuhusiana na jambo hili. Huyo ni Lulu Elizabeth Michael leo kwenye headlines baada ya mbunge yule kutolea mfano sakata lake bungeni na kuleta hoja mtandaoni, ambapo yeye binafsi aliamua kuzijibu hoja hizo kwa kuandika ujumbe huo. Hii hapa ni Ayo TV, mimi ni Vido Vidox.